Tumeamua leo kufanya ziara ya dharura kuja hapa bandarini katika kitengo cha TICTS. Mtakumbuka wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi la stendi ya mabasi ya Mbezi Luis, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alituagiza uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam tuhakikishe basi ile stendi inakamilika na kuanza kufanya kazi ifikapo tarehe 30 mwezi Novemba. Ili kuhakikisha kwamba agizo hilo linafanyika, linatekelezwa, pale stendi ile wanafanya kazi kwa muda wa masaa 24, lakini tumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa vifaa ambavyo vimeagizwa kutoka nje ya nchi. Baada ya kufuatilia changamoto hiyo, kwa maelezo ya clearing agent, kampuni ambayo imepewa jukumu la kutoa mizigo hiyo bandarini, kwa madai yao wamekuwa wakitueleza kwamba changamoto ni kampuni ya TICTS ndio inayoleta changamoto mizigo hiyo isiweze kutoka haraka. Mpaka sasa tumeweza kutoa makasha au makontena 7 ambayo yameshapelekwa site pale na vifaa vimeteremshwa, na mengine mawili yameingia jana katika yale 7, lakini bado kuna makasha 6 ambayo yako hapa yanatakiwa sasa yaweze kutoa. Taratibu zote zimekamilika. Jumla ya makasha yanayotakiwa kutolewa ni 19. Kwa kufahamu umuhimu wa swala hili, tumetoa usaidizi na usimamizi wa kutosha, ikiwa ni pamoja na kutumia jeshi letu la polisi, watu wa trafiki, kuhakikisha kwamba magari yale yanayokuja kuchukua mizigo hii yamepewa kipaumbele. Tumefanya hivyo, lakini pamoja na jitihada hizo bado tumeona mizigo ile haitoki. Kwa hiyo nimeamua pamoja na timu niliyoongozana nayo kuja hapa kujua tatizo ni nini. Nilichokikuta hapa, kwanza nimebaini kuna udhaifu kati ya mawasiliano kati ya clearing agent na taasisi ya TICTS. Lakini vile vile nimebaini hii kampuni hii ni changamoto. Yawezekana imepewa kazi kubwa kuliko uwezo wake. Wameshindwa kutoa taarifa kwa meneja wa operations wa TICTS kwamba swala hili ni la muhimu. Wameshindwa kutoa taarifa kwa mamlaka ya bandari Tanzania ambayo wangeweza kufacilitate kuhakikisha kwamba mizigo hii inatoka kwa wakati. Hata majibu yao yanawalaki. Kwa mimi niseme Mamlaka ya Mapato Tanzania ambayo kwa swala hili la mizigo tumekuwa tukiwasiliana na wamefanya jukumu lao, mamlaka ya bandari wamefanya jukumu lao, kodi zote zimelipwa, lakini ni swala tu la kuhakikisha kwamba mizigo hii inatoka. Sasa niagize mamlaka ya bandari Tanzania ambayo nafahamu ndiyo yenye kutoa usajili na ndiyo inayosimamia hawa watu wa clearing agent, wapitie kampuni hii na kuangalia uwezo wake. Kama kampuni ina uwezo, basi waangalie watendaji. Siridhiki na utaratibu uliotumika na uwezo wa hawa wafanyakazi kushughulikia swala la mizigo hii. Ni changamoto. Nimefuatilia TICTS, kweli nimeona kuna msongamano wa magari, lakini sisi tulifanya facilitation ili magari haya yaweze kutoka haraka. Kwa hiyo maagizo yangu ni kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania waangalie uwezo wa taasisi hii na mwenye taasisi hii aangalie uwezo wa watendaji wake. Agizo langu la pili, watu wa TICTS, kwa sababu kodi za serikali zimeshalipwa na ni swala la kutoa tu mizigo, hakikisheni mizigo hii inatoka leo. Saa ngapi inatoka?
Ndani ya saa moja au masaa 2 kupata
Ndani ya masaa 2, useme moja au mawili, mimi nataka jibu masaa 2, nakupa mawili.
mawili mawili, sawa
Mizigo hii itoke kwa sababu imeshalipa kodi zote za serikali. Kinachobakia ni kutoa mizigo hii.
sawa.
Taasisi zote za serikali zinazohusika kufacilitate mizigo hii itoke zihakikishe zinafanya jukumu lao kwa mizigo inayotoka leo na yale makontena 6 yaliyobaki. Mimi wajibu wangu Ni kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais tarehe 30, nimpe taarifa kwamba tumetekeleza agizo lako na stendi hii ya mabasi inaanza kufanya kazi.